Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti naomba kusoma taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuhusu Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kutokufuata maelekezo ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 1 Novemba 2022 Bunge lilijadili hoja iliyowasilishwa na Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge, kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020. Hoja hiyo ilitokana na kuwepo kwa malalamiko ya wanafunzi wenye vigezo vya kupata mikopo ya elimu ya juu ambao wamekosa mikopo hiyo na kushindwa kuendelea na masomo yao. Mheshimiwa Spika, baada ya hoja hiyo kutolewa, waheshimiwa wabunge kadhaa walichangia, akiwemo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Wakati akitoa maelezo yake, Mheshimiwa Waziri alisema kwamba Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu inamkwamisha. Mheshimiwa Spika, kutokana na kauli hiyo ulielekeza kuwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ifike mbele ya Kamati ya Kudumu ya Huduma na Maendeleo ya Jamii siku ya Ijumaa tarehe 4 Novemba 2022 saa 7 kamili mchana ili kamati isikilize bodi hiyo na kujua sababu ya bodi kutokusikiliza maelekezo wanayopewa. Taarifa hii inaeleza yaliyotokana na kikao hicho. Mheshimiwa Spika, waziri aliieleza kamati kwamba msingi wa kauli yake ulitokana na kuchelewa kuanza kazi kwa kamati aliyoiunda kwa ajili ya kuangalia mifumo ya utoaji wa mikopo ya elimu ya juu na kuonekana kwa nyaraka za siri kwenye mitandao ya jamii. Hata hivyo, waziri aliieleza kamati kuwa pamoja na kwamba alitoa kauli hiyo, lakini hana tatizo na bodi na kwamba ana mamlaka ya kuisimamia na kuielekeza bodi hiyo, na bodi inatoa ushirikiano wa kamati aliyoiunda. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea maelezo ya bodi ya mikopo yaliyofafanua kwamba wamekuwa wakitekeleza maagizo yote ya waziri, yakiwemo maelekezo ya kutoa ushirikiano kwa kamati ya wajumbe watatu iliyoundwa na waziri kushughulikia changamoto za mifumo ya utoaji wa elimu ya juu. Aidha, maelezo ya bodi yalifafanua zaidi kwamba kamati iliyoundwa na waziri ilitambulishwa kwa bodi mnamo tarehe 12 Julai 2022 pasipokuwa na barua rasmi za uteuzi pamoja na hadidu za rejea. Kwa msingi huo, bodi haikuweza kuanza kufanya kazi kwa kamati hiyo. Mheshimiwa Spika, bodi ilifafanua kuwa mnamo tarehe 31 Agosti 2022 walipokea barua ya uteuzi wa wajumbe wa kamati hiyo ambazo pia hazikuwa na hadidu za rejea. Hadidu za rejea zilitumwa na mwenyekiti wa kamati hiyo kupitia barua pepe ya tarehe 9 Septemba 2022. Na baada ya hapo mnamo tarehe 11 Septemba 2022 bodi ya mikopo iliitisha kikao cha bodi ya wakurugenzi ambacho kilipendekeza nyongeza za hadidu za rejea na muda wa kamati kufanya kazi kutoka siku 14 zilipendekezwa na waziri mpaka angalau siku 21 au siku 30. Mheshimiwa Spika, kwa tathmini hiyo naomba kulijulisha bunge lako tukufu. A. Kamati haijapata ushahidi wowote unaoonyesha kwamba bodi ilileta kiburi na kukwamisha utendaji wa waziri. B. Baada ya hadidu za rejea kuwasilishwa bodi ya mikopo, kamati iliyoundwa na waziri ilianza na kuendelea kufanya kazi, jambo lililoashiria kutekelezwa kwa maelekezo ya waziri. Mheshimiwa Spika, matokeo hayo yanadhihirisha uwepo wa changamoto ya mawasiliano na mahusiano katika maeneo mawili ambayo ninayataja. A. Ndani ya Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, lakini B yake baina ya wizara na bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Mheshimiwa Spika, changamoto ya mawasiliano ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imedhihirika kutokana na muda uliotumika kutekeleza maelekezo ya waziri Waziri aliunda kamati hiyo tarehe 12 Julai 2022, lakini barua za uteuzi kutoka wizarani zilisainiwa tarehe 31 Agosti 2022. Imechukua takriban mwezi mmoja na nusu kwa uamuzi uliotolewa na waziri kutotekelezwa kwa kuandika barua. Isingelikuwa tatizo la mawasiliano ndani ya wizara, isingelifikia hatua ya waziri kuona kama kuna resistance. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mawasiliano baina ya wizara na bodi, changamoto hiyo imeonekana katika hatua zilizopaswa kuchukuliwa na bodi baada ya kupokea maelekezo ya waziri aliyoyatoa kwa mdomo akiwa ofisi za bodi hiyo. Katika hali ya kawaida, haikuwa ni kosa kwa bodi kuanzisha mawasiliano rasmi na waziri baada ya kuona umepita muda mrefu bila kupokea barua kutoka wizarani. Iwapo changamoto hiyo isingekuwepo, bila shaka bodi ingekumbushia barua na tatizo la resistance lisingeripotiwa. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, kwa jumla suala la kukwamisha utekelezaji wa maelekezo ya waziri halijabainika. Hata hivyo, changamoto za mawasiliano zilizobainika zinahitaji kupatiwa ufumbuzi. Umuhimu wa ufumbuzi wa changamoto hizo unatokana na nafasi ya bodi na nafasi ya waziri na watendaji wa wizara kufanikisha azma ya kuundwa kwa bodi. Kwa msingi huo, kamati inapendekeza yafuatayo. A. Mawasiliano kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yaboreshwe ili maelekezo ya viongozi wa sera na wasimamizi wa utekelezaji wa maelekezo ya kisera yaratibiwe kwa ufanisi na tija. B. Kamati iliyoundwa na waziri iendelee kufanya kazi yake ambayo imeonekana kuwa na tija. Ufanisi wake unategemea ushirikiano utakaoupata kutoka bodi na waziri pamoja na miongozo na mawasiliano bora baina ya bodi na wizara kwa upande mmoja na kamati hiyo kwa upande mwingine. Mheshimiwa Spika, msingi wa changamoto ambayo tumeshughulikia ni ufinyu wa bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hivyo kamati imesisitiza suluhu ya changamoto hii ni kuongezwa kwa bajeti ili wanafunzi wote wanaostahili waweze kupata mikopo hiyo.